Kauli hiyo ya Bunge imekuja kufuatia ombi la mwongozo la mbunge wa Kawe Mheshimiwa Halima Mdee la kutaka ufafanuzi wa Bunge baada ya taarifa ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kudai kuanzia sasa kutakuwa na daraja la 5 badala ya daraja la 0, huku Naibu Waziri wa Elimu Mheshimiwa Philip Mulugo akiliambia Bunge kuna taarifa za kuwepo kwa daraja la 5.
Sasa niomba mwongozo kwa nini? Ili utuambie kauli kama hizi zinazotolewa na mawaziri za uongo, za kubahatisha bahatisha, wanatakiwa wachukuliwe hatua gani na bunge hili tukufu? Imekuwa ni utamaduni. Lakini vile vile naomba mwongozo wako katika muktadha mwingine kwamba ni kauli za mawaziri hazijadiliwi, na ni kweli jana Mheshimiwa Spika alitoa agizo kwamba kauli ziletwe. Kwa kuzingatia unyeti wa hili swala na kwa kuzingatia kwamba naibu waziri anaonekana hata anachosimamia hakijui, haudhani kwamba kuna haja ya hili swala ambalo litaletwa bunge lako tukufu liweze kujadili? Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mwongozo katika muktadha hiyo miwili.
Akitoa ufafanuzi kuhusu mkanganyiko huo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa William Lukuvi amesema serikali inajiandaa kutekeleza agizo la Bunge lililotolewa na Spika la kuleta maelezo ya kina na kuondoa mkanganyiko kwa Watanzania juu ya maelezo yaliyotolewa na Katibu Mkuu na Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi.
Naibu waziri akisimama hapa anasimama kwa niaba ya serikali, na kwa mfumo wetu wa uendeshaji wa serikali, waziri ndio mwenye instrument ya kuendesha wizara. Kwa hiyo kama katibu mkuu anasema jambo fulani na waziri anatamka jingine, la serikali linakuwa la waziri. Kwa sababu hiyo sisi tunajiandaa sasa kutekeleza agizo la bunge hili lililotolewa na Mheshimiwa Spika jana, kuleta maelezo ya kina na kuondoa mkanganyiko, si kwa Mheshimiwa Halima ila kwa Watanzania, juu ya maelezo yaliyotolewa na katibu mkuu na maelezo ya naibu waziri. Sasa tutaleta kauli ya serikali.